Hiyo mwaka 2020 nilianza kutengeneza hizi mita, na nilianza kutengeneza kwa lengo la kuongeza makusanyo ya mapato, kwa sababu ukiacha tu kushindwa kukusanya fedha, maji yamekuwa yanamwagika sana mitaani. Kwa hiyo nikatengeneza mita ambazo kwanza zita detect leakage endapo kutakuwa na mabomba yanavuja, kutakuwa na taarifa zinapatikana, lakini pia watumiaji watatakiwa wanunue maji kwanza kabla ya kuyatumia. Kwa hiyo hii itapunguza changamoto kwamba nimebambikiwa bili, lakini na mapato yataongezeka. Leo hii nimekuja na moja wapo ambazo hizi ni public dispenser, zinafungwa kwenye siviuso za jamii ambao watu wanaenda kuchota na maji. Sasa ili kutumia mfumo kama huu, tunakuuzia kadi hii kwa wewe mwanakijiji au mtumiaji, inauza shilingi 1000, unapewa na control number kwa ajili ya kuiwekea pesa. Kuanzia shilingi 100, 200 unapata maji. Ukitaka kuchota maji, ukifika kwenye bomba unaisogeza hii kadi. Kama ina salio la kutosha, maji yataanza kutoka, utakinga kulingana na ile salio ambalo unalo. Kwa mfano hii ina lita 100, manake naweza nikachota mpaka lita 100. Lakini kama nitakuwa nimeridhika na hichi kiasi ambacho kimetoka, unaisogeza kadi, mita itapunguza kile kiasi ambacho kimetoka na itafunga bomba ili kwa mtu mwingine kuendelea kutumia. Asante sana.
Kwanza naomba nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa kupata nafasi baada ya kuamua kuja kutembelea maonyesho ya mwaka huu kwenye viwanja vyetu vya Sabasaba. Nikaona nisiache kupita kwenye taasisi yetu muhimu sana, Tume ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH. Nimepokelewa vizuri, lakini pamoja na kwamba wana mambo mengi ambayo walitaka mtu ayaone, lakini nikaona wanipunguzie ili nione mambo fulani ambayo wanaona yana msisimko. Kwa hiyo naomba nishukuru sana kwamba nilichokiona leo kimenipa matumaini na faraja kubwa sana sana sana. Lakini labda nianze na huyu mtaalamu wetu wa mwisho kabisa ambaye alikuwa anazungumza namna ya kumsaidia mkulima mdogo, kumwezesha mkulima mdogo eneo lake yeye mwenyewe kama mkulima asajiliwe, wasajili eneo la shamba lake, wajue ni zao gani anatumia pale, wanamwandalia mazingira yote ambayo yote yanakuwa sasa anaweza kaonekana ndani ya mfumo kwa urahisi sana. Kwa mtu kama huyu anaweza kasaidiwa kwa urahisi sana. Kwa hiyo nitakachoomba tu hapa ni kwamba kwa sababu ni jambo zuri nimeliona lina mvuto mkubwa sana, pengine sisi wapambe tutajitahidi, lakini niombe zaidi ninyi wenyewe watu wa COSTECH, kitu kama hiki, maana ni uvumbuzi wa aina yake, ni vizuri mkafanya kila linalowezekana. Waziri kwa mfano wa kilimo akapata nafasi kuja kuona na kumsikiliza kijana huyu anachosema ni nini. Kingine ambacho naona hapa ambacho ametusaidia sana kwa mfumo huu, inaonekana unaweza ukafanya kazi nchi nzima ukiwa uko katika eneo moja tu, kazi yako ni data na nini na kutoa matokeo yake. Sasa hii unaweza ukakuta ukishirikiana vizuri na Wizara ya Kilimo, inaweza kuwa ni jambo moja linamsaidia mkulima na hasa wakulima wadogo hawa popote pale walipo, ili waweze kuona namna kwanza kufaidi matunda yanayotokana na kilimo. Maana umeona ametaja pale alizeti, na mimi nikasema weka na ufuta, ongeza na mahindi, weka na mpunga. Vyote hivi ambavyo ndio mkulima anahangaika navyo, lakini bado vilikuwa vina mfumo mzuri wa namna ya kumsaidia mkulima mdogo. Kwa hili kwa kweli nampongeza sana kwanza kijana mwenyewe na timu yake, lakini kubwa ninyi ambao ndio mmetengeneza mfumo sasa wa namna ya kumjenga. Kilichobaki sasa ni kutoa maarifa haya kuyaeneza katika maeneo mengine, na njia rahisi ni kupitia wizarani tu, tunaweza tukafanya vizuri sana. Lakini kabla yake nilikuwa nimekwenda tena kumtembelea mtu mwingine, na yeye amesaidiwa vile vile na COSTECH vile vile. Lakini kilichonivuta pale sana, eneo moja ambalo bado tulikuwa bado hatujui tutafanya nini, ilikuwa ni swala la maji. Umeme angalau siku hizi unaununua kwa simu tu ya kiganjani. Oh, umeme umekwisha, nini luku, unaingiza mambo yako pale, umeme unarudi sekunde mbili. Sasa leo nilichoonyeshwa pale kimenifanya nikafarijika sana. Kinafanana sana na mfumo ambao umesolve problem ya ununuzi wa umeme kwa njia rahisi sana. Sasa yale maarifa, ule ugunduzi waliofanya wale vijana, hatusiwache na wenyewe ukaishia pale tu. Kupitia tume hii lazima wale tuwaunganishe sasa na mamlaka zinazohusika.
Acha maji. Mimi nataka tuwaunganishe na waziri mwenye dhamana hiyo. Na sasa mimi kama mpambe na mimi nitalibeba hili, tamwambia waziri wa maji, rafiki yangu, nenda katembee pale kidogo, waone watu wa COSTECH, wakupeleke kwa kijana mmoja ambaye amekuja na kawazo kazuri na akako kwenye majaribio. Kapewe msukumo. Kapewe msukumo. Na ndio maana nilikuwa namuuliza sasa unapata nini na wewe? Na naambia baada ya muda hivi tutaelewana tu. Akasema lakini ni ubunifu, kwa hiyo una gharama yake vile vile. Lakini kubwa ni manufaa tutakayo yapata kama wananchi. Kwa kweli maji ni tatizo, lakini si tatizo kubwa kama maji yanayopotea. Kwa hiyo tuweza kuwa na mfumo mzuri ambao una control tu kiasi cha maji unayotakiwa kupata, unapata kiasi hicho tu. Itakuwa ni tumemaliza tatizo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wa COSTECH mimi nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Lakini nikipata mwanya nitakuja kwenye ofisi zenu, maana muda mrefu sijaja pale. Nije nitembee tu nione miujiza mengine ambayo yanaendelea pale. Wastage ni kubwa sana.
Kubwa mno ya maji, yes.
Lakini ukiihook na hela hakuna kitakachoharibika.
Yeah, yes.
Anajua maji yani ya ndoo moja.
Na hii ni fedha inayotoka hapa, yes.
Basi. Kwa hiyo hii itatusaidia sana.
Sawa, asante sana. Asante sana.